Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alimul asrar. Wassalatu wassalam ala rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Arsalahu rabbuna bilhaq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu, fi hadhihi lahdhati, katika muda huu insha Allah tutazungumzia swala la kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa alimul asrar, ni mjuzi wa siri zote, wa kama annahu alimu aldhahir, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala vile vile ni mjuzi wa mambo ya dhahir. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna rabbaka huwal khallaqul alim, ya kwamba hakika Mola wako ndiyo muumba na pia ni mjuzi. Ndugu yangu Muislamu, hakika siku zote pale ambapo unapoendea jambo au kabla hujaliendea jambo, inatakiwa unakuwa na tahadhari juu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo analifahamu, sawaan kana hadha al-amru fi al-layl, sawasawa ili jambo linafanyika usiku au mchana au linafanyika asubuhi au jioni, inatakiwa unakuwa na tahadhari katika ufanyaji wake, kwani Allah subhanahu wa ta'ala kila jambo anakuwa analifahamu na kila maeneo au kila eneo Allah subhanahu wa ta'ala anaifahamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, siku zote inatakiwa unakuwa na tahadhari na kila jambo unalolifanya, na vile vile inatakiwa unakuwa na tahadhari katika kila neno unalokuwa unalisema, na vile vile inatakiwa unakuwa na tahadhari katika kila kitu utakachokuwa unakifanya. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wama tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, ya kwamba hakika Allah subhanahu wa ta'ala ana elimu, yeye ndio ana funguo za mambo ya siri yote. Kila jambo ambalo ni la siri Allah subhanahu wa ta'ala ana ufunguo wake na analijua. Wama tasqutu min waraqatin, na hata kama kuna jani, majani yakiwa yanaanguka, Allah subhanahu wa ta'ala ana elimu kwamba katika mti fulani uliopo sehemu fulani katika nchi fulani muda fulani jani fulani lilianguka sehemu fulani. Hiyo ni elimu na hiyo ni makdar ya kwamba elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala la yatasawaruhu al-insan, kwamba elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala haina picha juu ya akili ya mwanadamu kuifikia elimu hiyo, kwa sababu ni wangapi katika viumbe ambao wamewaumba, ni wangapi katika wanyama ambao wamewaumba. Walikulli wahidin minhum, na kila mmoja katika viumbe hao, lahu haqqun wa rizquhu wa ilmuhu inda Allah, kwamba ana haki yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ana elimu juu ya kiumbe yule, na pia Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia riziki maalumu kwa muda maalum. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, likulli shay alladhi taf'aluhu kun hadhiran, kun hadhiran fi lisanik wa kun hadhiran fi rijlaik wa kun hadhiran fi ainaik wa fi kulli shay'in tafuz fi dunya wal akhirah. Kuwa na hadhari katika ulimi wako, kuwa na hadhari katika maneno yako, kuwa na hadhari katika mdomo wako. Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala anajua kila kitu. Kwa ndugu yangu Muislamu, hadha wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.